Zetu ni kwamba mwanamume wa miaka 46 anayeuguza vidonda ndugu anateseka kwa kukosa huduma za matibabu kwani wauguzi wamegoma katika kaunti ya Kitui wakidai hawajalipwa mishahara. Joseph Mutuku aliyekosa huduma za afya katika hospitali ya Mwingi Level 5 anawakilisha maelfu ya wagonjwa wanaohitaji huduma za dharura katika kaunti hiyo. Nelson Ngunyi ana maelezo zaidi kuhusiana na taarifa hiyo.
Mgomo wa wauguzi wa Kitui ulioanza mwezi huu kutokana na kucheleweshwa kwa mishahara ya mwezi wa Julai umewaathiri wagonjwa wengi. Taswira ya hospitali ikisalia mahame, kwani hata vitanda za wagonjwa na ushoroba ambazo huwa zimejaa kwa sasa hamna jambo. Joseph Mutuku ni mmojawapo ya wagonjwa katika hospitali ya Mwingi Level 5 ambao hawajapata huduma za afya kutokana na athari za mgomo wa wauguzi.
Nikiwa na matatizo ya kuumwa na mwili katika hali tofauti tofauti. Nilianza na sehemu ya kuumwa na sehemu ya makalio. Hiyo nikajaribu kujitibu, lakini mwishowe nikaishiwa na baadaye nikapatwa na shida ya vidonda za miguu. Wakati nilienda hospitali, nilienda kule nikawa sina pesa ya kujitibu, ikanibidi sasa nitafute pesa ndio niende Embu ama Machakos vyenye daktari aliniambia.
Baba huyu wa watoto wanne amekuwa akipata machungu yanayotokana na vidonda hivyo yaliyoanzia kwenye makalio na sasa yameenea hadi miguuni na kumfanya ashindwe kutembea wima, jambo ambalo limefanya kazi yake Joseph kusimama kwa zaidi ya mwaka mmoja, kwani hawezi kukarabati magari kama alivyofanya hapo awali.
Nilielewa ya kwamba hata chakula hana na amekuwa akikaa hapa kwa muda mrefu, amekuwa mgonjwa since 2017.
Taswira ikiwa ni hii, maisha ya uchochole. Imebidi Mutuku aanze kuishi na mmoja wa watoto wake katika chumba hiki kidogo, kwani hata nyumba yake ilibomoka kutokana na mvua kubwa ilionyesha hapo awali. Mke wake akimtoroka miaka 10 iliyopita na kumwacha na mzigo wa kuwalea watoto wote wanne peke yake, akisalia kutegemea usaidizi kutoka kwa wasamaria wema na majirani. Kulingana naye, asingalikuwa mgonjwa au hata angalipata matibabu bora, angeweza kuimudu familia yake. Ni hivi tu majuzi ambapo wafanyikazi wengine wa kaunti walisusia kazi kwa kutolipwa mishahara, hali ikiendelea kuwa mbaya huku huduma za afya zikilemazwa. Serikali ya kaunti inayoongozwa na Gavana Charity Ngilu ilitoa ahadi ya kulipa mishahara hiyo katika muda wa majuma mawili ambayo sasa yameisha. Nelson Ngunyi, Runinga ya Citizen.
Na kwengineko ni kwamba